Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umzima na buheri wa afya. Ni siku nyingine ambapo tunapatana hapa katika kipindi chetu cha Vipaji Chipuka, na leo hii tukiwa ni season 1 episode 3 and 4. Tuko mubashara kabisa na jina langu nafahamika kama Gabriel Mokoma, na kabla hatujaweza kuenda mbali, tuwaja tusikilize majaji wetu, ile recap tu ya yale ambayo yalikuwa yamejiri katika ile episode 1 and 2. Mambo yalikuwa namna gani? Nianze na wapi? Nianze na wapi? Au upande wangu wa right, twende nalo.
Yao kwa majina wanatambua kama Kid on the Beat. Yap, kwa season iliyopita tumesikiza na tuliona washindi walitoka, ilikuwa vizuri sana. So artist, keep on, keep on, keep on. Kujeni, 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 kujeni. Nyinyi ndo tunawataka, bila nyinyi then hakuna maproducer Taita Taveta and the whole world.
Nasemaje, mambo yalikuwa mwecheche.
Mambo ilikuwa mwecheche kabisa. Wasanii kulikuwa na mbinde, mbinde mbinde ilikuwepo vizuri sana na hiyo ndio kitu yenye tunapenda kuona.
Ndio, bila shaka. Wacha tuende kwa the next judge hapa mbali kuwa hapa akaporomosha makombora. Tuambie mambo yalikuwa namna gani?
Yes. Thank you. Mambo yalikuwa sawa, tulifurahia kazi watu walitumana, wasanii wetu. So yule ambaye alikuwa mshindi alitangazwa na tunamu congratulate for hiyo kazi ambayo alifanya, na leo tunaendelea na season, nadhani mambo yatakuwa sawa.
Hakuna maneno.
Asante sana.
Twende kwa Diblo Matata.
Ya mambo nadhani yalikuwa vizuri na tukapata mshindi wetu. I hope leo pia tutasikiza sauti zingine za wasanii, tuone tutawachambua vipi. Yule ambaye atashinda tunampa hongera. Yule ambaye alishinda hiyo season 1 episode 1 and 2 tunamwambia hongera sana.
Leo utaonyoa sana.
Azi tutategemea,
Sawa sawa.
tutategemea.
Ndio. Wacha tusiandike sana na mate, tuingie kwa wino.
Yeah.
Kumbuka kwamba ni season 1 episode 3 and 4 na kipindi ni Vipaji Chipuka. Twende kwa msanii wetu wa kwanza.
Anaitwa Milly Naliaka.
Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu, unastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu.
Natumai majaji wamesikiza kwa makini sana. Twende nalo.
Yes, congratulations Milly kwa kutuma hiyo voice. Kitu cha kwanza mimi ningependa kusema kwa Milly ameimba vizuri, ametumia vizuri tuseme hizo sauti zake, vibrato, venye anapanga sauti, vile amepanga pia hiyo short verse. Kwa mimi nasema Milly ako sawa na nikimsikiza namsikia tu ako sawa, akipata chance then anaweza fanya kitu vizuri zaidi.
That's out of 10.
Out of 10 naweza mpatia 8.
8 out of 10 na?
Yes.
Safi. Twende kwako.
Asante sana Milly, thank you kwa kutuma voice. Alijitahidi, voice iko clean na nadhani alifuatilia the way kuliko ya style. Na sikia ako na voice, vocal iko sawa. Nasikia message pia iko sawa. Ni msanii wa gospel na mimi out of 10 nampea 6.
Sawa.
Milly amejaribu Milly. Kwa hiyo chini tunaangalia katika uimbaji, tunaangalia venye unayumbisha sauti. Kama juzi, kama last time nilisema kwamba tunaangalia kikia. Na nadhani kikia chake wakipeleka vizuri. So wacha tumpe, mimi kwa kulingana na mimi nitampa 5 out of 10.
Naona imeenda ikireduce, eh?
Yeah, iko sawa.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji. Twende kwa the next one.
So mchezaji dance ndio huyo.
Nina hii song huko na wasalimu pia kwa jina la Yesu.
Njia ya muongo ni fupi, nafsi yanisuta kutwa na sonona. Kwa nini nikudanganye na najua wanipenda sana. Sina godoro, sina kitanda, naishi kwa wazazi, sijapanga mama, kula yangu alete baba, mama apike ndo nipate shiba eh. Lakini leo nilikudanganya, ajabu kadi unipe. Sina gari wala bodaboda, kiguu kutwa na tope. Na wala mwenzangu misikusoma, elimu yangu masege, maisha yangu unga unga mwaya, nilidanganya unipende.
Twende nalo, twende nalo, tuanzie hapa hivi.
Yes, kuna kibarua kidogo, lakini mi ningesema kama msanii anafaa apige mazoezi zaidi, maana kidogo pia mimi sijui kama ni mimi nasikia off nyingi sana, so anafaa apige mazoezi pia, alafu pia improve uandishi kidogo. I hope atakuwa sawa akipatana na producer mwenye anaweza kumguide afanye vile inafaa, lakini pia msanii mwenyewe before ifike hapo anafaa awe mtu wa kusikiza. So mimi kwa mimi naweza mpatia 3, lakini najua anaweza fanya vizuri kama anaweza pata mwalimu akamfundisha muziki vizuri.
Sasa umesema mambo si macheche.
Thank you. In the same direction, huyu jamaa mimi ni kama alirekodi akitembea kwanza yani si alichukuliaje?
Alikuwa on the moon.
Sijui kama alikuwa serious akiwa ana record, but kuna hofu kidogo mwenzangu amekuwa ameiongelea. Ndugu, kuna ujuzi mahali na hapa pia kuna usaidizi. Ukihitaji usaidizi, ni kama ako na kipaji but hajakifanyizia ukarabati, na ni vizuri umesha tayari tumana vocal, tunakurecognize kama mmoja wetu na unaweza ukasaidika. Karibu sana tena, vipindi vinaendelea, seasons zitaendelea, na usivunjike moyo sababu una kipaji. Shida sisi tunasema kupalilia hapo, yaani hiyo ukarabati ndo unakosa tu na miss. Hapa kuna walimu watakusaidia, usivunjike moyo. Na kwa hii kazi ametumana, mimi nitampea 5 5 out of 10.
Mimi sina mengi ya kuongea maana na tayari kashaelezewa kila kitu. Yeah. Ni kwamba tu afanye bidii na venye ameitika mwito ni kwamba there's a progress tayari hiyo, na ameonyesha kwamba ana utovu wa nidhamu mpaka akatuma voice. That's good. So upande wa venye inafaa aende sasa, nadhani watu wengi washaongea tayari. Atry tu ku maana amesema nani vile
Mcheza dance.
mcheza dance na akasema sijui basi nimeona gospel, si ndio? Lakini sana sikia kisa amekitoa hapo kidogo kina utatanishi, maana sikieleweki ni gospel ya vipi?
Iko katikati,
Iko katikati, Middle gospel.
Middle gospel.
Okay, si mbaya, wacha tu try next time. Kama atashinda sawa, lakini kama mimi naweza mpa 4.
Sawa sawa sawa.
So, yeah.
Mtu endelee kujituma.
Yeah.
Tuende next.
Kuna mrembo anaitwa Prina or Shanice.
Shanice.
Shanice. Shanice.
Sawa.
Eti la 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 la. Na hamu mwenzenu naam kuyahadithia, oh, naam tena naam kuyasimulia. Utani kama utani tulianza kimasihara, sikudhani sikudhani yatafikia mahala, akiwa hapatikani hapaliki sijalala, kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa wara juu yako kumenipata moyo wa waini ni mtihani, hata makosa yafanyaye mimi ndo naomba samahani.
Namjira ngumi. Twende nalo.
Kila time ndio unaigusa baba. Yule
Yes.
We are back again. Anasema anaitwa Shanice. Mimi kulingana na Shanice anaimba vizuri, though ningependa kumpatia challenge kidogo. Nataka akuje na some, yani akuje na content yake mwenyewe pia tumsikize anaimbaje, though kama kwa hiyo cover song mimi nimemsikiza anaimba vizuri hata zaidi ya Zuchu. Sasa sijui wenzangu wanasemaje. So kwa mimi naweza sema ni mwimbaji mzuri. Yaani huyu kama angepata chance hivi vizuri, akapatana na mtu kama Diblo, akapatana na mtu kama Bibas, akapatana na Ansa, akapatana na Wanyamwezi, then hii ni talent yenye I think PSALMS Media and the whole team and the management inafaa jaribu kuzingatia. So Shanice, congratulations. Mazee, mimi nakutakia mazuri. Acha nikupe tu 9 bila wivu.
Bila wivu.
Pia bila we.
Bila wivu.
Asante sana, nimemsikia msanii wetu Shani na amejituma. Kahitilafu tu ni kwamba alichukua song ana copy, so sijui kama una uandishi huku tunaweza kusaidia kwa uandishi pia, lakini kitu muhimu nimesikia ni vocal, na kwa upande wa vocal amepeleka song the way it is. Ya, nimefurahi sana kwa kujituma kwake. Sijui sasa vocal yake inahitaji pia ukarabati fulani, sababu kuna hiyo quality tunatafuta. Nimefikiria yani kidogo niulizie miaka hata tulitokezea kama ya mtoto mdogo hivi, so inahitaji kazi ya mimi sasa nimefikiria ni mtoto, maybe nitauliza pale, nitaulizia baadaye.
Hichi kipindi wajua ni 18 plus.
So vocal, kwa upande wa vocal ako sawa, imeni challenge tu kimiaka na sijui kama tutaulizia hiyo baadaye lakini kwa upande wa kazi ambayo ametumana nitampea 6 out of 10.
Haya.
Yeah. Okay, Shanice. Unajua mimi naweza sema kidogo tu ni kwamba ukipewa chance kwamba ufanye kitu, ukija na kitu chako unajua tunaweza kijudge vizuri kwa ni cha, lakini ukichukua cha mtu biba inabidi ukipigie more than cha yule mtu. Hasa hiyo ngoma mimi naijua in and out mpaka kodi iliyopigwa, kila kitu, mpaka bass alitumia, kila kitu naijua hiyo ngoma. So ukimsikiza Zuchu, nadhani ni Zuchu hiyo. Zuchu hakuimba venye ameimba huyu. Huyu ameimba kama ana mchezo. Yaani kama iko haina hisia ile kiukweli. Yeah, ilikuwa na kicheko ndani na nilivyo hisia. Unajua Zuchu mazuri ukimsikia alivyoimba, aliimba vizuri. So huyu sauti anayo. Ako vizuri sauti. Mashallah. Sema tu kwenye uimbaji wa hiyo nyimbo ndo hakutumia vigezo vya ile nyimbo. Labda ingekuwa ni nyimbo yake ningesema basi anaimba. Lakini kulingana amechukua nyimbo ya athari ya Zuchu. Sasa nikicompare Zuchu na yeye, Zuchu yupo mbali. Yeye ameimba tu ile hakuingia na zile hisia za ile nyimbo yenyewe. So sauti anayo mwanadada na tunashukuru amekuwa involved kwa hichi kipindi. Wacha nimpe 6.
Mambo yanazidi kuchemka. Kwa hiyo tukiangalia tunaenda kwa the next one.
Radi Kid 254.
Nimezaliwa na upendo, sina hisia za kigaidi, kwako nishafunga malengo, sina muda kucheka kakina Gidi. Wendo mami dongo, ukiniacha presha itazidi spidi, and let them know, kila kukicha penzi letu linazidi. Baby don't go, mami don't go, baby don't go.
We, twende nalo, twende nalo. Majaji waamue, majaji waamue.
Kwanza nipe jina la msanii na kutambua kwanza.
Radi Kid 254.
Nani?
Radi Kid.
Oh, Radi Kid.
Monaco. Radiki.
Red Kid.
Sawa, twende Radi we, Radi ma, sawa. Yo, Radi Kid anateswa na mapenzi.
Yeah.
Mapenzi yaliyo, mapenzi na mbia kijana wangu sio na wasiwasi. So, Radi Kid namsikia kidogo kama ni nyimbo yake yupo real.
Yeah.
Namsikiza venye anaimba alafu unakulingana vile ameweka hisia. Namuona Radi Kid anajaribu.
Though ningependa kumsikia Radiki kama iko kwa beat pia sasa, yani kama producer. So Radiki, kitu ningependa kukwambia, we ni msanii mzuri. Piga zoezi, yani wewe ukapiga zoezi basi then hii talent yako inaweza kukuregeshea. So una kipaji na unaweza, na mtu asikuregeshe nyuma. So kwa mimi Radiki naweza penda tu uongeze zoezi zaidi, alafu pia upige to train more about vocals. Alafu nadhani utakuwa sawa. Kwa Radiki singependa kumuongelelea sana, lakini wacha nimpatie 6, maanake kuna nafasi kubwa sana ya kupiga zoezi, afikishe hizo, ang'ang'ane akabe hizo. So Radiki, keep it up.
Asante. Mr. Radi. Huyu jamaa ako sawa, kwa uandishi ako sawa, namsikia ako sawa. Najua sauti yenyewe tukichukua hapa studio, tukifanyia kazi inaweza tupea good result. But hatutaki tuchoshwe ama tufanye kazi nzito sana kwa sauti yako. Ina maana tunahitaji sana tukurejeshe hapo kwa kiti cha practice. So kula practice kaka, najua within one month, hata wiki moja ukikuwa serious, ujitume kabisa. Unajua kile unahitaji na kile sisi PSALMS MEDIA tunahitaji kwako. Next season unaweza kuwa our winner. So mimi kwa upande wangu nitakutuma tena zoezi wiki moja, wiki moja, kuwa serious Monday to Saturday, tumana vocal Monday. Aki wewe utapita. Maandishi uko sawa, vocal iko, talent iko, nasikia hisia kwa hicho kitu alitumana. So mimi kwa upande wangu after kukurejesha huko kwa hicho kitu nitakurejesha na 6, but natamani nikusikie after hiyo wiki tumepiga hata 10 out of 10. Unasikia kaka? So nimepeana 6 out of 10 kwa hii kazi. Thank you.
Mimi Radi nitasema hivi tu ya kiukweli ni kwamba katika voices zimetumwa this naona iko more clear nzuri sana, yani kila kitu unakisikia kwa the point. Tatizo ni kama producer, mimi naweza sema sipendi wasanii wa kuimba na pua. Napenda msanii ambaye yuko real. Yale ametry kutuonyesha kwamba ana uwezo zaidi mpaka amepitiliza. Hiyo ndio makosa yake tu. Wale unaweza imba mpaka ukapitiliza kwamba sababu nimesikia kuna maneno fulani hapo ndani nasikia ni kama ni ukisikia hivi ndio huyu mtu ana fake somewhere, lakini sauti anayo. Hiyo kiukweli sauti anayo. So ni kwamba sio apate chance na akiwin sawa. Lakini chenye namwambia you have the best voice, unaimba vizuri mstaraji. Chenye maproducer wengi wamesema na majaji hapa kwamba fanya mazoezi na be real. Sipendi watu wakiimba na pua. Nataka uwe real. So kuna venye nikikushika vizuri ama ukikuwa na biba ama ukipata na kidi, kuna venye kikutune utaingia kwenye muziki. So mimi ninachosema kwamba acha nikupe tu offer na nitapena namba yangu kwa manager hapa, afu nitumie vocal sauti tena hiyo sauti hiyo, lakini niimbe venye nataka sasa, nitumie kwa inbox yangu hiyo tu, nitakupa 6.
Sita safi. Sita safi. Tuko kwa the next.
Smartic Flavor.
Usingizi unakata sababu ya kukosa uwepo wako, moyo bado unakataa, unakataa kumuvuni, safari imeishia kwako. Nifanye nini nithibitishe kuwa nakupenda? Umeingia akilini, kwa mwingine wala siwezi penda. Niamini, takupenda hadi mwisho wa kalenda. Tukae chini, Mungu ana mipango yake kwa yetu ajenda. Don't move on, don't move on.
Don't move on, don't move on. Yes, don't move on. Just relax. Twende kwa majaji leo. Twende naye.
Yeah. Semantic Flavor, umetupa raha sana.
Mtakata na mta.
Semantic Flavor umeleta furaha. Umeleta furaha Semantic Flavor. Hai, wanatamani wakusikize tena. Semantic Flavor, congratulations kwanza kwa kutuma vocals yako. Thank you sana kwa kuparticipate. Hii inaonyesha kwamba uko na moyo wa kufanya mziki na uko na talent kubwa sana. For me, kwa Semantic Flavor, kitu ningependa kumuongelelea sana Nasikia ako na kinda a golden voice.
Ndio.
Ako na golden voice. Kitu Semantic Flavor nahitaji kuongezea kidogo, sijui sababu hiyo background noise sijampata vizuri sana ama ni nini, but nime notice uko na golden voice, Semantic Flavor. Kitu unafaa uongeze, uko mkali pia uandishi, nasikia pia vibwagizo, lakini kidogo sauti pia Semantic unahitaji zoezi. Ni kama umekaa sana muda mrefu hujapiga zoezi, so shtukizia tu wa chance ndo hii, ukaamua wacha nitumane vocal. Semantic Flavor na kuombea, piga zoezi. Ukipiga zoezi alafu twende tena nalo. Mimi nakuaminia sana, najua unaweza perform vizuri. So Semantic Flavor sitakuangusha sana, don't move on. Wacha nikupatie 7 alafu ndusikize wengine watakupatia gani.
Sawa sawa.
Semantic Flavor, jina safi ya usanii. Natamani kurekodi one day. So mimi nimekusikia umefanya kwamba ni cheki kidogo, ni cheke. So na kazi iko safi, uandishi jamaa rimu vizuri, anajaza vizuri. Yaani kwa uandishi akili yako iko smart.
Yes, very.
Unasikia iko smart, si hatuna kazi nyingi ya kukusaidia kwa uandishi. Shida kwamba ni hiyo hali ya zoezi kaka. Zoezi. Unaona hapo mwisho kumenifanya nicheke, nilikuwa kama nimeanza wafurahi, nimefuatilia hisia, lakini jamaa amekukimbiza na spidi isiyojulikana. Sijui kuna nini hapo, lakini kaka, kwa hii kazi ukipiga zoezi, tuko sawa sisi, hatuta struggle sana tukiwa nafanya hiyo ma mix mix zetu na ma effect. So kwa hii kazi kaka, nitarusha 6 yako out of 10. Asa.
Sawa, next.
Mr. Smatic. Wajua hapa nataka watu wajue kwamba watu waelewe kwamba Kidi na Zambo hapa na Bibas. Hapa tuangalie mwenye sauti nzuri hapa. Tunaangalia talent.
Yeah.
Sio kama mnaelewa nini nimesema. Mr. Chameleone anavyoimba ile sauti lake. Dorothea, Dorothea. Ushaelewa? Lakini tunampenda. Sababu yani ana flavor. Ushanielewa? So not about watu angalie sauti ya Ninga. Basi kama ni sauti ile nyembamba, sio ni sauti nzuri nzuri, ndipo wengine hapo wasikize. So tunaangalia confidence. Hiyo mambo ya sauti ni baadaye. Watu sio wakina Mbosso wanakwaruza sana, lakini kwa nini wanapendwa na mabinti? So Mr. Smatic, nimependa seriousness yako. You are so serious kwamba tu background kidogo, na katika hiyo episode nyingine tuliongelea kuhusu hizo vitu. Kama kutofuatilia, tunapenda watu ambao wako serious. Unaelewa? So mimi nitakushukuru kwenye kufanya umeparticipate na Mungu akusaidie sana na kubariki, lakini mimi kulingana na mimi nitakupa 5. Fanya bidii.
Sawa sawa. Tunaenda next, bado ngapi?
Tuko na Suleiman Joho.
Joho. 001.
Anabika Psycho 254. Psycho 254.
Psycho.
Psycho.
Si hivi ni ukweli moyo wangu ulipo, upendo kweli upo ama majuto, ila tatizo you don't know, alikupenda kweli ama no. Kwa vipimo vya macho hata makerubi sio form. Walikuwepo wakago, walioaminika wagovo, yalikuwepo from before, lakini value yake iko low.
Si lazima uendelee sana, tushaelewa sisi.
Nimesha.
Twende next, twende na.
Shamuelewa wewe. Shamuelewa.
Psycho 254.
Psycho 254. Well, sijui nitasemaje ama sijui ni kwa mtazamo wangu mi ninavyomsikia Psycho I think akipatana na producer atamfundisha more about vibrato. I think kuna mahali kuna straight vibrato, kuna mahali kuna hizo waves vibrato. So you have to learn more about vibrato. Si kila mahali tunaweka vibrato.
Unaweka. Yeah.
Though kwa uimbaji mzuri sana, yani mi natamani nikupate tu, yani kae na wewe studio, kae na wewe dakika kidogo tu, then utanyoka vizuri sana.
Sana tu. Yeah.
Lakini nimekusikia una uimbaji mzuri, utunzi uko sawa, nasikia paka beat kabisa kwa kichwa. Saa mi ningependa tu kidogo just learn about more about vibrato. Ndio, when to pull, when to apply and when not to apply.
When to put them. Yeah. Yeah, apply, yeah, apply.
Yeah. Utakuwa sawa. So mi sina shida, lakini wacha nikupatie 5, alafu hizo 5 zimebaki naomba uziongeze kwa mazoezi tafadhali.
So thank you so much for participating na I hope nitapatana na wewe studio.
Yeah.
Yani mimi naomba tupatane na wewe studio. Umefika Psalms Mnembwe Kidi, ndio huyu Psycho ameshafika.
Njoo. Sasa.
So naomba usichoke. Naomba tukutane na wewe next.
Yeah.
Kindly hata kama unataka hizo zoezi pia unaweza pia link up na our producers here kwenye line yetu ya Psalms Media. Ukiingia kwenye account za Facebook za wapi, sema guys, I want to learn more about this.
Tuna vocal coaches hapa.
Then tutaku guide about that. Thank you so much. Thank you for participating. Big up.
Twende nalo, twende nalo.
Asante sana. Huyu ni Psycho.
Yeah.
Psycho, mimi nimewahi rekodi wasanii kama hawa.
Ndio.
Na huyu jamaa anaweza saidika immediately akiwa na rekodi.
Sana.
Huyu jamaa kama ako na sikio na moyo wa kushika bila kiburi, bila chochote. So nimemsikia amevuta sana hisia zangu na voice ako nayo, kitu ana miss, yani ana lack ni hiyo vocal skills. Kaka, yani jipende kwanza, achana mambo mengine, talent uko nayo, lakini sasa ukienda na talent bila skills, kaka, hapo mbele inaweza ku cost too much. So utusaidie sana, uambatane sana na vocal skills, na hapa tunasaidia hawa wasanii ambao wanahitaji walimu wako, producers wako ambao wako very equipped kwa hizo skills, watakusaidia. Na kiukweli mimi nimempenda, sijui nitashawishi wenzangu kivipi. Ako sawa, ni tu vitu tu tudogo tudogo tu tunasawanyisha na kazi inaenda safi. Mimi kwa upande wangu, kwa vile umejituma, nitakupea 7 out of 10. Thank you.
Mr. Psycho, ni Psycho? Okay, Mr. Psycho ni kwamba kile alichoongelea kuhusu vibrato, I think kuna nyimbo fulani ya Whitney Houston.
Yes. Iko na classes mingi.
If
Yeah. Ba.
anaweza kutumia kufanya zoezi.
Hiyo akitumia hiyo talent more. Yeah.
Basi hiyo imeisha hiyo.
Tuko pamoja.
Lakini cause kila kitu unajua huwezi kila mahali vibrato itakama itakabori.
Sengabor.
So nimekuelewa nachofanya.
I think hiyo tutorial kama atakuja, kama atakufollow, then atumaniwe.
Ndio. Hiyo nyimbo ni ya Whitney Houston tu.
Yeah.
Afanye zoezi na hiyo, lakini nimependa ako na uimbaji wake uko hisia.
Sana sana sana.
Ile kiukweli anaimba hisia. So ni ile kwamba he wants to express and to please more more. So ame exaggerate.
Yeah, I think hiyo anxiety ya ku
Lakini is a good artist. Wacha nimpe 7.
Saba ya safi, saba safi. Saba safi, twende nalo, twende nalo.
Tuko na Hamso Blessing, alikuwa last week.
Hamso Blessing.
So amerudi tena.
Okay.
Apewe chance. Mpe. Sawa.
Tupe chance.
Twende naye, twende naye. Kumsikia.
Bas sina ball na play my girls. Mindo king na nakuja vibad usikivoi kila mnisa na vibe. Sija speak na tayari ushanijua mindo yule boy wa mabazi nasumbua. Kuchange jina we usitake jua nimejaa ngori hadi unaweza jua.
Vijangore.
Meja Ngori.
Mejangora.
Unaitwa nani?
Hamso Blessing.
Director kwambia hapo.
Hamso Blessing. I think alikuwa try kufanya drill, sio? Hiyo ni drill music, si ndio? Ndio.
Yeah.
Though kuna vile ana spit bars, bars zimekosa confidence. Yani mi producer wa hip hop sana yani. Na drill ya matrap manini kwangu, hapo mi hapo kwangu. Lakini kuna kidogo mi hupenda sana confidence ya msanii ya kuspit bars. So mi naomba jamaa ongeze kidogo confidence. Unajua hata ukipanda stage unafaa uwe unaweza amsha watu, unaweza nini, unaona? Alafu pia usitupatie tu lines nne. Jaribu kidogo kuongeza ndo tukusome vizuri, maana sijaelewa umepiga drill ama umepiga trap kulingana na vile umespit. Sasa mi naomba tu tena, tunakuhitaji tena, urudi tena, na kama umesharekebisha. I hope ulipatiwa some nini last time, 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 nini.
Rekebisha. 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 Rekebisha.
Hamso Blessing.
Hamson Blessing.
Yule bar to bar.
Acha niongee kitu, ni point muhimu kwa kila mtu ambaye aliapply.
Ndio.
Sawa? Ukiwa una follow hii page yetu, make sure unafuatilia video from the very start, beginning until to the end.
Unatufuatilia. Yeah.
Sababu gani? Kuna ideas ambazo tuko napeana hapa So ukiwa unatumana vocal, wewe utajitahidi uzitumie sasa.
Nyingi sana.
Sasa unaona, sijui kama ni yeye ndo tuliambia last time alitumana kitu ni kama anapita tu ama alirekodi mtu njiani akitusendia, sijui kama ni yeye, anaweza kuwa ni huyu huyu.
Ni huyo.
Sasa kaka, hii kitu imejirepeat, sijui mimi nitasemaje. Uko na talent, uko na kila kitu, lakini sasa hatujui weakness yako iko kwa uandishi, hauna maneno ama hatujui mahali weakness iko. Ni kama saizi tukupee chance ukuje sasa utuimbie sasa, tuseme ukweli, utaimba ama tukikwambia tunaenda competition ya 1 hour, marappers ni wawili peke yao, so utaweza 30 minutes, wakupee 30 minutes kweli utatuheshimisha huko mbele?
They know what?
Sijui hii kitu mwingine asifanye. Mimi nitaomba huko wakurugenzi wetu, mtu akituma vocal kama amecheka, anaongea tu, ametusalimia, achana nayo, muandikie hata umwambie haujampata vizuri.
Umesikia?
So na review hizi vitu before tuzilete hapa kwa meza, sawa? Mimi ni ombi. So huyu kaka namrejesha tu sababu ya hivyo, hakutumana content ambayo sisi tunaweza sikiza tuifanyie kazi. So kama utaweza kaka, rudi tena urekodi, utumane vocal. Ni mara ya tatu, maybe sasa ya tatu tutakuwa watu wa huruma pia.
Yeah. Asichoke.
Sawa, mimi nimekupenda, nimesikia energy iko kwa vocal yako, hatuna ndo content, yaani vitu haziko. Eneza maneno tukupate kwa uandishi, the way una flow melody tukupate. Kwa hii kazi mimi nitakupea 5. Thank you.
Mister, bwana ni mia.
So
I'm so blessing. Amerudi tena? Aya, okay, ni sawa. Lakini ni kwamba kama alifuatilia kipindi kilichopita basi nilikuwa sasa labda angekuwa mshindi wa leo. Kama alifuatilia.
Kweli.
Kama alifuatilia kwa leo basi angepa kitu cha na kitu chengine wajua ile voice iliyopita kabla hii, kwa nini nimekwambia ikatisha? Kwa sababu tushamuelewa anaimba nini na ndio kwamba kaja. Lakini huu tunataka tusikize imeisha.
Kweli.
Sasa sijaelewa ni jaji wapi, imeisha haraka sana.
Hujaelewa naimba nini?
So mimi nimependa bidii yake na watu kama hao tunawatafuta katika maisha. Bidii tunaangalia pia. Talent hiyo pia bidii na nidhamu. Nadhani msanii ako na nidhamu. He want this thing. Anataka chance. So mimi chance mbili naweza kumpa kwamba ile naweza kumsaidia kama venye wenzangu amesema, atutumie voice nyingine with a confidence ambayo inamkia na kichwa, yani ambayo iko straight, ambayo inaeleweka, this is a song inaenda hivi na hivi, hata kama ni ka 30 seconds hiyo kitu accident kama inamaliza 30 seconds hiyo.
Haijaisha.
So unaona sasa baba Mr. Hamso, hebu tutumie kitu ambacho kina from 30 seconds plus, yani 30 seconds hapo ndo nikusikiza, tukusikiza tujue tuna handle vipi. Lakini hongera sana, umepima mara pili, tumia mara tatu, nitakupa 4.
Ako sawa.
Haya. Na basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tumeweza kuwasikia wasanii wetu ambao wanaonyesha talanta zao, lakini kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi na tutarudi na mengi zaidi.